Kichwa kikiwa salama, mwili hauna neno. Maana lazima tuwe na kichwa kizuri. Twakichagua vipi? Twakipataje? Hakuna majukumu makubwa kama wewe kusimamia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-imara au al-mulk au al-imama. Qul allahumma malika al-mulki tu'ti al-mulka man tasha. Ewe mfalme wa wafalme ambaye ni Allah, unampa ufalme unayemtaka, unampa ukubwa unayemtaka, na vile vile unamnyang'anya na kumpokonya kwenye utawala unayemtaka. Watu'izzu man tasha, unamnyanyua unayemtaka. Watudhillu man tasha, unamweka chini unayemtaka. Siku alipokufa Mtume Muhammad alayhi salatu, watu ndio wataka kuchagua kiongozi, hawezi kulala bila kuwa na kiongozi, wachague kiongozi. Lakini nataka niwaambie, wakati ndiyo inafanyika, ikawa tayari watu wa Madina washachagua kiongozi, wamemchagua Saad ibn Ubada. Madina kulikuwa na Saadi wawili, kulikuwa na Saad ibn Muadh ambaye alikuwa ni mkubwa wa kabila, na kulikuwa na Saad ibn Ubada. Saadi wawili hawa Madina hakufanyiki jambo bila hao. Mmoja ameshatangulia mbele ya haki, Saad bin Muadh, amebaki Saad bin Ubada. Lazima tuwe na mtawala baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamchagua Saad ibn Ubada, bado hawajamtangaza, lakini kikundi cha watu Muhajirun akiwemo Abu Ubaida, nakuta tayari kumbe atashachagua, wanakwenda kumfuata Abu Bakar na Umar wakiwa wanamwandaa Mtume wa Mwenyezi Mungu, ambia adrikul umma, jamani, haraka mkaidiriki umma, tayari kumeshaanza watu kuchagua uongozi. Asema Umar, nikataka kuongea mimi, Abu Bakar akanizuia. Kisha akaanza kuzungumzia masala ya uongozi, nani ambaye anastahili, awe na sifa gani awe kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuyazungumza, kuwaambia masala ya uongozi, sio kwa sababu kwamba uwe ni mzawa, kwa sababu baada ya Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam kufariki, kufa, mtawala akachaguliwa Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar katika mazungumzo yote baada ya kuwa kinaisha, akamwambia laqad raditu bi ahad ar-rajulain, mimi nimeridhia kama mtachagua mmoja katika watu, ima mchague Umar au mchague ni Abu Ubaida. Hili jambo haliendi ila kwa Makuraishi, haliendi isipokuwa kwa hawa wenyewe ambao walioanza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maansari pamoja kuna ule uzawa, na wale waliofika pale katika lugha ya leo ni wakimbizi. Abu Bakari katika lugha ya leo kaingia Madina mkimbizi. Umar bin Khattab kaingia Madina kama lugha ya leo ni mkimbizi. Lakini siasa ya kumteua mtu, tuangalie sifa, hata kama sio mzawa. Wakaachwa wazawa tena wakubwa, kina Saad bin Ubada akaekwa Abu Bakar na watu kumridhia Abu Bakari. Wakati Mtume wa Mwenyezi Mungu kuna viashiria vingi kabla hajafa alikuwa mwashiria Abu Bakar awe kiongozi. Maeneo mengi anasema kuntu ana wa Abu Bakar, dhahabtu ana wa Abu Bakar, kharajtu ana wa Abu Bakar. Maeneo mengi Mtume nilikuwa mimi na Abu Bakar, tulitoka na Abu Bakar, tulifanya hivi na Abu Bakar, mpaka Mtume Mwenyezi Mungu ni mgonjwa, sala kapewa majukumu kusalisha Abu Bakar Siddiq. Wale wazawa wakaridhika, akachukua uongozi Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala. Abu Bakar Siddiq ni mgonjwa, anaambia naombeni niwachagulie mtawala. Abu Bakar asema jamani, mimi nataka niondoke, mnaonaje nikawachagulia Umar bin Khattab awe mtawala? Sijaona kiongozi atakuwa mzuri zaidi kama vile Umar. Anaambia ya Amira al-Mu'minin, e khalifa wa Rasulullah, huyu utamuona ni mkali, halafu madha taqulu rabbika ghada, kesho utakwenda kusema nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Sema nitamwambia Rabbi, nimeacha kiumbe kwenye utawala bora kuliko Umar, na majibu mbele ya Allah. Akamwacha Umar bin Khattab, kipindi chake kikawa kipindi bora, adala, uadilifu, mpaka wanaokuja Wafursi kuja kumtazama Umar wanasema adilta faaminta wanimta, umefanya uadilifu ukapata amani na ukalala hapa, kalala nje. Tafuta iko wapi? Tafuta iko wapi? Mwisho anakutwa pana kijimti amelala, bali kivuli pia kimeondoka, apigwa na jua kwa sababu ya usiku kucha, mchana kutwa. Ilikuwa Umar kuna kipindi usingizi unakuja kumvamia, unamwangusha popote. Usiku majukumu ya watu, mchana majukumu ya watu, muda wa kulala hana. Hajakutwa kalala chini ya mti, kivuli kimeondoka, ndio huyo hapa, sema ndio huyo, kapatwa na haiba. Wala wanamficha kwa mambo anayofanya magumu. Huyu ndio mtawala wenu eh.
Akasema maneno haya, faminta wa nimta ya Umar, umefanya uadilifu ukapata amani, ndio hakuna kipindi kigumu ambacho kitatia hofu kipindi cha uchaguzi. Kuna watu wako tayari kukata watu mikono, miguu, damu zimwagike, lakini yeye awe kiongozi. Abu Bakri kabila lake sio kubwa, bali ni katika Bani Taim. Bani Taim katika Waarabu ni kabila la chini. Umar bin Khattab min Bani Adi. Bani Adi ni katika makabila madhaifu pia vile vile, lakini hajatazamwa hivyo, kaangaliwa sifa zake. Anachaguliwa na kiongozi aliyopita, fulani anafaa. Anachaguliwa na ahlul hilli wal aqd, watu ambao wana vichwa salama, wanakaa kwa katika jambo la sasa hivi. Vichwa salama maeneo mengi sana viko mbali, vipo mbali na maeneo ya maamuzi. Hadithi wala haraj tena, wala usizungumzie hata katika taasisi za Kiislamu, vile vichwa salama vimewekwa mbali kabisa. System iliyopo, wale ambao wapo ambao wanaendana hewallah, ndio ambao watakuwa kuswa.